Gunia na zote dhambi zako, sumu yako imetawala mwili. Mimi bila wewe, mimi bila wewe, si bora wangu. Mimi bila wewe, mimi bila wewe, mimi bila wewe, si bora. Everybody say my yeah. Sema wo. Sema KP. Sema KP. Sema yeah. Sema wo. Sema KP. Yeah. Wendo daktari, mponya maradhi, yani kama zari, zari ya mentali, nakupenda kweli, hilo liko wazi, jua ukinitupa utaniachia simi, si mimi, ni akili yangu, si mimi, ni moyo wangu, si mimi, ni mawazo yangu, si mimi, labda roho yangu. Wote mimi bila wewe, nani? Mimi bila wewe, siwasikii. Mimi bila wewe, yani bora wangu wote wewe, wewe, si bora wangu. Sema yeah, sema wo, sema kabisa, sema kabisa, sema yeah, sema wo.
Kapanda, Ruane kapanda, Masai kapanda. Gana gana tiriri mana tiriri tiriri mwajuma tiriri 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 tirika tiriri mama tiriri tiriri tiriri. Pandisha ilo weko mwanangu ilo we mama twende twende mama koroga koroga mwanangu koroga.
Yeah. Thank you.
Kubwa unageuka sasa hivi.
Hey, God bless you. Peace in your home. Amen. Joy in your home. Amen. More money in your home. Amen. Happiness in your home. Amen. A lot of grandbabies running up and down. Amen. And from here to bigger, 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 bigger homes in Amen. More money, success. Amen. Happiness. You will never know sorrow. You will never cry. Love, amen. Love, love, undiluted. Amen. Happiness, happiness. Amen. And God lives here. Amen. I love you all.
Ebana, ni namna ambavyo Juma JUX alivyoandaa sherehe yake, alivyopangilia mambo yake kuhakikisha kwamba anafanikisha hili jambo, kwa sababu ukijaribu kuangalia ameandaa event ambayo ndani yake pia aliweka muda kwake mwenyewe binafsi kuweza kuperform nyimbo ambayo amemwimbia mpenzi wake, yani anaita JP 2025. Hii ni mwaka 2025 kwake yeye ni mwaka ambao ameuanza vizuri. Sasa hivi basi ni mwezi wa pili, ikiwa kama ishara nzuri sana. Ila wengi wanasema kwamba JUX ni kama amekurupuka. JUX ni kama hajachukua maamuzi yaliyokuwa sahihi, kwa sababu mwanamke huyu amedate naye kwa muda mfupi sana. Kumchunguza na kumjua mwanamke huyu ni mtu aina gani, imekuwa ni haraka sana kwake. Na itambulike kwamba Juma JUX alidate na Vanessa, hajakadate na Karen, na huyu hapa ni mwanamke mwingine tena.
Huyu hapa Priska ni mwanamke mwingine. Sasa hatujui wanawake ambao katikati hapa alikuwa amedate nao. Na kwake Vanessa hii inakuwa ni kama opportunity nzuri kwa sababu Jux amekuwa ametumia mfumo wake wa mziki pia kumwadhibu, lakini kwake Karen ndio imekuwa vibaya zaidi kwa sababu ni mwanamke ambaye ametoka kwake Jux na baada ya muda mfupi basi ndo akapatikana Priska, na mwisho wa siku Priska anaonekana kwamba ni mwanamke ambaye ana deserve kuolewa na Juma Jux. Tayari ndoa imeshafanyika, Jux ameshapiga na ngoma, ametunga na ngoma mpya kwamba angalau dhambi zake mwanamke huyu apewe yeye, anampenda siku zote. Hii ikiwa kama ishara kwamba Juma Jux amejipanga mwaka huu, basi inaweza ikawa ni mwaka wake wa faraja tele. Endapo pia mwanamke huyu pia ni mfanyabiashara, pia ni modo katika swala zima basi la nguo, pia ni mmoja kati ya mwanadada ambaye amefungua mall yake ambayo inahusika pia na uuzaji wa nguo. Itambulike kwamba Juma Jux pia na yeye ana kampuni inaitwa African Boy. Kama wakishirikiana vizuri wanatengeneza pesa nzuri, ila kama wata buy time tena kwa ajili ya kukua kimaslahi au kukua tena kimwili na kiakili, basi Jux atakuwa amesogeza namba sana za miaka. Almost sasa hivi Jux ana almost zaidi ya miaka 30 tena 30 na kwa hivi sasa mwanamke huyo ni watoto 2000. Kwa hiyo Jux inabidi atumie nafasi hii kwenda kuelekeza kwamba nahitaji kupata mtoto angalau mwakani, mwaka kesho kutwa, na kama asipofanya hivyo basi atakuwa amekurupuka kama walivyokurupuka watu wengine kwenye swala zima la ndoa. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Huyu ni African Boy Juma Jux. Bye bye for now.